Leo hii ninayo furaha kampuni yetu kuweza kufikia hapa mahali ilipo. Kiukweli, nilipopatiwa nafasi katika kampuni ya Nantes Enterprise, nilifurahi. Sio tu nilifurahi kupatiwa nafasi, lakini pia katika moyo wangu nilifunguliwa njia nyingine ya kuweza kuendelea vyema na maisha yangu. Nantes, baba yangu mzazi, ambaye sikuwahi kumjua kwa kipindi kirefu. Katika dunia ambayo niliishi ilikuwa ni dunia ambayo ina misukosuko mingi. Nilijaribu kupambana na maisha vile ninavyoweza mimi, na wakati mwingine nilidharaulika kwa sababu sikuwa na pesa. Nilinyanyasika na kila mtu alijaribu kuwa anafanya kile ambacho anachokifanya ili tu kuweza kunihujumu na kuona kama na kunifanya nijione kama ni mtu ambaye nisiyefaa katika hii dunia. Kiukweli, naelewa namna ambavyo maskini wanavyo treat. Mimi binafsi nimefurahia sana kuwepo katika kampuni ya Nantes Enterprise na kufanya kazi kama mmoja wa director wa Nantes Enterprise. Na nimefurahi kwa kila mmoja kuweza kunishika mkono na kuweza kufanya kazi na mimi vizuri. Sio tu bosi, bali nimekuwa ni ndugu, nimekuwa ni rafiki na ni mmoja wa wafanyakazi wa Nantes Enterprise. Na Bwana Nantes, baba yangu mzazi, nakushukuru sana kwa nafasi ambayo umenipatia hapa Nantes Enterprise.
Tobias, kijana wangu, I'm very happy kwamba umefanya kazi kwenye kampuni na nimefurahi kijana wangu kuweza kujituma bila kujali kwamba kampuni ni ya kwao wenyewe. Leo nimesimama mbele yenu nikiwa mkurugenzi mkuu wa Nantes Enterprise. Nataka niwaambie jambo moja. Aliyesimama mbele yenu ni kijana wangu anaitwa Tobias. Ni mmoja kati ya watoto wangu ambao niliwapoteza, na kiukweli nilifikiri nimepoteza dunia yangu yote, lakini Mungu alinipatia mtoto mwingine ambaye pia mtafanikiwa kumwona mbele yenu, anaitwa Mira, ambaye alinipatia faraja, ijapokuwa faraja ile haikukamilika mpaka nilipokuja kuwapata wanangu wote. Kiukweli Mwenyezi Mungu amenitendea katika maisha yangu. Amenifanya nikawa ni mtu ambaye kiukweli ni mtu wa kuamini kwamba iwapo siku yako ikifika ni imefika. Haijalishi itakukuta katika mazingira gani, lakini Mwenyezi Mungu anapoamua kwamba wewe ufanikiwe, hakuna mtu wa kuweza kulipinga hilo. Simaanishi tu kwa njia ya pesa, unaweza kufanikiwa katika mambo mengi kama mimi Nantes ambavyo nilivyofanikiwa kuwapata watoto wangu na kuwa na furaha tena. Najua vijana wangu waliteseka, lakini ilikuwa ni moja ya mapito yao.
Baba, kiukweli unasema ukweli kabisa, na mimi binafsi nakushukuru sana, zaidi ya sana, na nimefurahi namna ambavyo unatutunza kwa pamoja.
Tobias, leo nasimama mbele yenu nikiwa nasema kwamba hii kampuni sio ya kwangu tena, Bwana Nantes. Mimi nimeshamaliza safari yangu na nimeretire. Hii kampuni ni ya kwako na dada zako wawili, nikizungumzia Mira pamoja na Lucy. Najua mtaifikisha mbali na nataka mfanye kazi kwa bidii. Wapatieni nafasi wale wanaostahili kupatiwa nafasi, sio kwa sababu ya mapenzi, sio kwa sababu ya ushawishi, ama sio kwa sababu nyingine zozote, bali anastahili kuwepo Nantes Enterprise. Nimeianzisha kampuni hiyo kwa upendo. Naamini ofisi itakuwa ni sehemu ya furaha na upendo, na naiacha ofisi hii mikononi mwenu nikiwa na tumaini la kwamba kila kitu kitaenda vizuri.
Thank you, Dad. Thank you so much. I love you so much, Dad.
Dad, nataka uelewe kwamba mimi nakushukuru sana kwa yale yote ambayo umenifanyia. Dad, najua mimi sio mtoto wako wa kunizaa, lakini umenilea pindi nilipokuwa mdogo. Hukuwahi kuninyanyasa.
Na ulinipatia kila kitu. Mira, nakuahidi nitafanya kazi kwa bidii. Ule upendo ulionionyesha nitaonyesha na wenzangu. Popote tutakapokuwa tunakwama, dada, tutakuja kuomba msaada kwako. Pia nichukue nafasi hii kumwombea mama yangu ambaye yuko gerezani na anasubiri hukumu ya mwisho ya maisha yake. Najua jambo ambalo alilifanya sio jambo zuri, lakini kila binadamu naamini ana makosa yake, na ndio maana tumewekewa kutubu. Dada, nashukuru kwa kunirudisha katika mikono yako na kunipa ama kunifanya mmoja wa miliki wa kampuni yako. Nakushukuru dada, nakushukuru sana. Asante kwa kuwa na mimi katika kipindi hicho chote ambacho tumeishi pamoja na mpaka sasa. Dad, wewe ni mfano wa kuigwa, na nikisema vinginevyo nitakuwa na kufuru.
Thank you, Dad. I love you so much. Asante kwa kunisamehe na kuwa karibu nami. Asante baba.
Baba, mimi nakushukuru sana. Kwa ambao hamnifahamu, naitwa Lucy Nantes. Ni binti wa mwisho wa Bwana Nantes. Kiukweli, kwanza mimi nafurahi kuwa na baba kama Nantes kwa sababu anatusikiliza mawazo yetu, kitu ambacho tunachokitaka, anatushauri na kutupa nafasi ya kuweza kufanya jambo. Na tunapokuwa tumeshindwa, huwa anatuelekeza kwa utaratibu ambao utakufanya wewe uweze kuelewa. Kiukweli, namshukuru sana baba kwa sababu mimi nilikuwa ni sawa tu na mtoto wa mtaani. Nilikuwa nipambane ili niweze kula na kumlisha mama ambaye amenilea mimi, ambaye kwangu mimi namfahamu kama mama yangu, ambaye ni mlezi. Nataka utambue kwamba upendo ambao umetuonyesha na kila kitu ambacho umetufunza tutakiendeleza zaidi. Na tunapokwama, baba yetu, tupo na wewe, na tambua ya kwamba utatuelekeza pia zaidi. Asante kwa familia ambayo umenipatia ambayo sikuwahi kuwa nayo. Asante kwa ajili ya ndugu yangu Mira, ndugu yangu Tobias, pamoja shangazi yetu Kylie na wote waliotuzunguka. Kiukweli naweza kusema mimi niko miongoni mwa watu wenye familia bora na namshukuru Mungu kwa hilo. Asante baba, asante kwa kuniweka karibu. Asante jemedari wangu, asante kwa kutupigania sisi sote, tunakupenda. Aisha, nataka nikwambie kwamba usijione mnyonge. Mdogo wako tayari nimesha kuandalia sehemu ya kuweza kukaa. Baba alinipatia nyumba ambayo katika nyumba hiyo nitaishi mimi na wewe Aisha, na nikijaliwa zaidi nitakujengea japo kibanda chako nawe uweze kupata kwako. Nataka ufanye biashara, usimamie biashara zako. Najua kila kitu kitakuwa kirahisi pindi utakapoweza kusimama mwenyewe. Dada yangu, najua hatukulelewa pamoja, lakini huu ni mwanzo mzuri kwetu wa kuanza kuishi pamoja. Ijapokuwa mama yetu najua anaweza asirudi tena, tukamtia machoni. Dada yangu, hauko peke yako, uko na mimi. Hongera mdogo wangu, tena hongera sana. Umepata familia inayokupenda na kukujali. Najua hatukuwa vizuri na hatukujuana, lakini kuanzia sasa nitakuwa katika maisha yako na kuhakikisha bado sisi ni familia moja yenye amani na upendo. Mira, Nakushukuru sana mdogo wangu. Kama usingekuwepo sijui ningefanyeje, lakini umeweza kunisaidia nikaweza kuyapitia yale yote ambayo nilikuwa nayapitia. Na kwa kweli maadamu niko na wewe, naona kila kitu kinaenda vizuri. Najua ni kweli mama yetu anaweza asirudi mikononi mwetu, lakini bado ninatumaini na kumwombea mema hata huko gerezani alipo. Ndugu yangu, tambua na kupenda na kukujali.
Kaka yangu, hakuna kitu kizuri kama wewe na familia yako kuweza kuwa na amani. Nimefurahi namna ambavyo umewaweka watoto wako wakawa wamoja. Kiukweli hata mimi nilijifunza mengi kutoka kwako kaka yangu. Familia yangu kwanza. Unajua, mwanzoni nilimuona kama mke wa mtoto wangu ana matatizo, lakini nilipokuja kujichunguza nikajiona hata mimi nina makosa yangu. Nimekuwa mama mkwe mkorofi, kiburi, jeuri, na sikumthamini, japokuwa yeye anampenda mtoto wangu na kumtunza na kuniletea wajukuu katika hii dunia. Kaka yangu, umenifunza mengi sana. Kiukweli, Nantes, wewe ni mfano wa kuigwa, na Mwenyezi Mungu aendelee kukuweka, uendelee kutufundisha makubwa na mengi zaidi.
My sister, hiki ndo kitu kinachonipa furaha, kuwa na familia yangu yote tukiwa na furaha kwa pamoja na wakijaliana bila kujali tabia zao, umri wao na nafasi zao kwangu. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Ni stori ya maisha yangu kuileta familia yangu pamoja. Haijalishi tumepita katika changamoto gani, lakini sisi ni wamoja. Thank you my sister kwa kuwa na mimi kila wakati ninapokuhitaji.
Baada ya purukushani zote, Mira aliolewa na Robi na wamefanikiwa kumpata mtoto wa kiume, kwa majina walimuita Kelvin. Kwa upande wa Andora pamoja na Tobias, nao walifanikiwa kumpata mtoto wa kike ambaye aliitwa kwa jina la Neema. Neema amefanyika kuwa furaha na chachu ya amani katika ndoa yao. Amezidisha upendo na Andora pamoja na Tobias wamekuwa ni watu wenye furaha kila wakiwatizama watoto wao. Kwa upande wa Aisha alisaidiwa na Mira. Mira aliamua kumfungulia dada yake biashara ambayo ingemwezesha yeye kujikimu katika maisha yake. Lakini pia Aisha aliolewa na ana watoto wawili katika ndoa yake. Kwa upande wa Lucy, Lucy alifanikiwa kuolewa lakini mpaka sasa hajabahatika kumpata mtoto, lakini wanaishi kwa amani, furaha na upendo mkubwa. Kwa upande wa Kidawa, Kidawa naye aliolewa na akaendeleza familia ile ya kwake pamoja na ya mume wake ambaye amemkuta nayo. Wanaishi kwa amani, furaha pia na upendo. Kwa familia ya Bibi Kaili ama Shangazi Kaili, nayo iliishi kwa muunganiko na walipatana, na mama mkwe aliamua kugeuka kama mama na sio mama mkwe mwenye gubu, na kuishi na watoto wake vizuri, wakishirikiana na kusaidiana katika kila jambo linalotokea. Na waliungana kwa pamoja na familia ya Bwana Nantes, wakawa wanafurahia maisha kama kwa pamoja kama familia. Kwa upande wa Hilda, Hilda alinyongwa kutokana na yale makosa ambayo alikutwa nayo ya kumuua mama yake na Tobias ama mama yao na kina Tobias. Na kwa upande wa mama mlezi aliyemlea Lucy, kwa bahati mbaya alifariki kutokana na yale maradhi ambayo alikuwa nayo. Simulizi hii inatufundisha kwamba sio vizuri kulipa kisasi na pia sio vibaya kumsaidia yule ambaye amekutendea ubaya, kwa sababu hata kwa njia hiyo pia inaweza ikambadilisha na akageuka akawa tena ni mtu mwema. Basi mimi niwashukuru sana kwa kuwa na mimi katika simulizi hii ya Taratibu Mama Mwenye Nyumba. Mpaka tutakapokutana kwenye simulizi nyingine, hadi muda na wakati mwingine. Lakini pia kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu pamoja na marafiki zako wengine.
Niwashukuru sana kwa kuwa na mimi hadi muda na wakati mwingine tutakapokutana katika simulizi mpya, kwa sababu katika chaneli hii zipo simulizi nyingi za kusisimua na zitakazo ukonga moyo wako na kuufanya moyo wako kuwa na kupata burudani ambayo unaitaka.